Narudia hivi ndugu zangu, kama kitu hujui, hufahamu, uliza. Sisi ndio tulioanzisha. Juzi alisema sio vizuri, miaka 10 huko nyuma, wakati ilipoanzishwa na mzee Dalali na Mheshimiwa Kaduguda, waliita Simba Day, na haikuwa na, ilikuwa ni siku moja kweli. Baadaye ikaendelezwa na kina wakati ule kina Rage na uongozi wake. Walivyoingia Evans, na wakati huo mimi ndo nimeingia 2000, msimu 2014 15, tukaingia mkataba na kampuni ya Imani Kajura, ilikuwa inaitwa nini ile?
EAG.
EAG. Kuanzia msimu huo tukaanza kuita Simba Week. Waandishi waliokuwepo wanakumbuka vizuri, na tulikuwa tunafanya mambo yote ya kijamii haya ambayo tunafanya leo na ambayo wenzetu wameyaiga. Tulikuwa tunakuwa na mahospitalini, tulikuwa tunachangia damu, tunafanya usafi, nafanya matukio yote.
Fanya usafi, tembelea vituo vya wadogo.
Kwa hiyo Simba Week imeanza kabla, sema eti baada ya kusikia wiki ya wananchi ndio imekuja Simba Week. Tulikuwa na Simba Week siku zote inajulikana, tulikuwa na matukio tofauti tofauti. Mlipo tatizo, unajua kama zilivyo taaluma nyingine na taaluma yetu nayo ya habari, kila siku wanaibuka watu wapya. Shida ya watu wapya hawataki kuuliza, wanaanzia pale pale walipoona. Ni sawa sana hadithi ya ule punda alomuona punda. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, endeleeni kuuliza. Sisi hatujaiga, wametuiga na wakubali kwamba hili wameliiga, yani hakuna justification, hili wameliiga. Sasa msianze na nyinyi kutafuta, oh, na nyinyi ndio mmeiga Simba Week. Sisi ndio tuloanza Simba Week, hatujaiga wiki ya wenye nchi wala wenye macho. Simba ndio iliyoanza, ukweli ubaki hivyo, na wengine watafata. Mbona sisi ndio tulianza kuchukua ubingwa wa Tanzania au tuliwaiga? Mbona sisi ndio tulianza kupanda ndege au tuliwaiga? Mbona sisi ndio tulianza kupanda kuvaa viatu au tuliwaiga? Mbona sisi ndio klabu ya kwanza kuwa na jengo lake wenyewe au tuliwaiga? Mbona sisi ndio klabu ya kwanza ya kwanza ya kwanza kuvaa jezi? Watu walikuwa wanacheza vidali wazi tu kama kuku. Mbona? Hebu acheni maneno, endeleeni, wekeni mambo mazuri. Hii Simba bwana.
Haya, naomba tusaini bwana. The simplest ya hiyo ni kugoogle tu, andika tu Simba Wiki, itakuja page hizo hizo saini.
Andika tu Simba Wiki utaona nakuja pale kuanzia mwaka gani.
Yeah, gani inakuja.
Sisi tunaweza tukaiga. Ni akili yote hii. Hivi hivi bwana.
Sasa kabla nikiomba pia la mwisho kabisa, kesho tuna press tena, itakuwa hapa. Hii ni press kubwa ya kihistoria. Tunakuja kuzindua kadi mpya za wanachama na fans. Wale wa klabu kubwa za Europe, na nafikiri wengi wenyewe mna fan, wengine ni fans wa Liverpool, Arsenal, Manchester United, na unakuwa unalipia benki. Hii ni kadi ya benki ambayo utaitumia kama akiba yako, utaitumia kuingia mpirani, utaingia kufanya vitu vingi. Sasa as usual, Simba were the first kuweza kulaunch hii kadi. Kwa hiyo mwana Simba yoyote sasa, tukisha launch kesho hii kadi, tutawaonyesha features na benki gani, siwezi kusema leo. Kesho saa 7 mchana. Ilikuwa tufanye saa 5, tumeweka saa 7 kwa sababu wenzetu wa benki wametuomba tufanye saa 7 mchana. Kwa hiyo kesho saa 7 mchana ni waombeni tena, tutakuwa na one of the best katika Simba Week, one of the best. La kwanza. La pili pia ni waombeni kwamba mtupe taarifa ingawa tuwe kwenye mitandao yetu ya kijamii. Siku ya Jumatatu saa 5, siku moja kabla ya Simba Day, tutaenda kuweka jiwe la msingi kwenye viwanja vyetu vya mazoezi ambavyo vinaendelea kukarabatiwa kule Bunju. Sio kama mmenielewa. Siku ya Jumatatu saa 5 tunawakaribisha Bunju kwenda kuweka jiwe la msingi la ujenzi unaoendelea kule Bunju. Nani atakuwa mgeni rasmi tutawajulisha kati ya siku hizi mbili tatu. Hayo kwa ni matangazo mawili nisema niyaseme kama part ya celebration za Simba Week. Iga ufe, this is next level. Asante.